Wao walifanya mabadiliko hiyo kwa masilahi yao binafsi. Walienda, walituma polisi wakaenda, sijajua kama waliwatuma, lakini polisi walienda wakaenda kwenye kanisa hilo la Kihumlo, wakateka mchungaji na kuwafukuza waumini waliokuwepo hapo. Polisi walikuwepo hapo wanasimamia, wao hawakufanya, lakini walikuwepo wamewasindikiza hao na mabunduki. Kwa hiyo watu waliona mabunduki, watu waliondoka. Huduma ya kiroho imeshuka kwa sababu ya taharuki hiyo, na wengine wako hospitalini mpaka sasa hivi baada ya mgogoro. Majina yangu naitwa Mchungaji Barnaba Michael Ngusa, mwenyekiti wa Jumuiya Kuu ya Wabaptisti wa Tanzania.
Tunaomba tueleze kwa kifupi chanzo cha mgogoro ni nini?
Chanzo cha mgogoro wetu ni hasa ni marekebisho ya katiba. Tulikubaliana kurekebisha katiba, lakini waliokuwa viongozi hawakuendelea kurekebisha katiba, bali walibadilisha kabisa jina na katiba ya dhehebu letu. Huo ndo mwanzo wa mgogoro. Na baada ya mkutano wa 2015 kule Teku Mbeya, wazee waliinuka na kupeleka malalamiko kwenye ofisi ya msajili kudai kwamba dhehebu linaingiliwa na kubadilishwa imani. Na msajili aliwaita viongozi, na baada ya kuangalia mafaili la Jumuiya Kuu, ilionekana viongozi waliokuwa madarakani hata hawakuwa wamepelekwa kama viongozi, yani hawakuwa viongozi. Lakini msajili akaomba wazee wakae pamoja na viongozi wafanye maridhiano, na hiyo ilikuwa 2016. Na walipoketi ni kweli mahusiano yalirudi na maridhiano yakawa ni kwamba Jumuiya Kuu ndio iendelee, baada ya msajili kuandika barua hiyo kwamba Jumuiya Kuu ndio jina litakaloendelea kutambulikana na serikali. Na baada ya hapo viongozi waliliziana kwamba kutengenezwe kamati ambayo itatembea nchi nzima kwenye kanda zetu tano, kwamba kila kanda iwe na watu 7. Hao ndo wataunda kamati ya kutengeneza na kuona kama tunaweza kuendelea na katiba. Lakini kamati hiyo haikuitwa, na badala yake viongozi walikodisha magari, mabasi na kuwasafirisha wachungaji kwenda Dodoma mwaka 2017 ili 2016 ili kwamba waidhinishe kwamba katiba hiyo iendelee. Lakini wazee waliendelea kupinga, na hiyo ndo chanzo cha mgogoro. Mkutano ule wa 2016 kuidhinisha na kudai kwamba ndio umeidhinisha katiba mpya iendelee. Mwaka 2020 msajili alitoa barua ya kuridhia kwamba mabadiliko yameridhiwa, na baada ya kutoa tamko lile, barua ile, wazee walikusanyika pamoja na kupeleka malalamiko ya kudai kwamba hayo mabadiliko hayajazingatia imani ya Baptisti. Kwa hiyo malalamiko yakaanza, na msajili alikuwa anatuambia tu njoo, mtakuja wiki ijayo, mtakuja wiki nyingine. Kwa hiyo mgogoro umeendelea hivyo mpaka tukafika kupelekwa mahakamani. Na tulipopelekwa mahakamani, watu wanane ambao ni viongozi tuliokuwa tunatetea Jumuiya Kuu ya Baptisti wa Tanzania, tumepelekwa Mahakama Kuu Mwanza, ambayo kesi namba 13 ya 2020. Hiyo kesi iliendeshwa kwa miaka mitatu mpaka mwaka jana tarehe 12 mwezi wa 5 ndipo hapo ilipohukumiwa, na hukumu ilionekana sisi wa Jumuiya Kuu hatuna hatia kuendelea kutumia jina la Jumuiya Kuu ya Baptisti wa Tanzania.
Katika migogoro yote iliyotokea, mengi yametokea, ni hasara gani BCT imepata kulingana na michakato yote hii, na pia katika swala hili waliokuwa wanadai wamefaidika na nini, lakini pia chanzo kabisa kiini cha mgogoro huo ulikuwa na malengo yapi ya kwa wale ambao wameuanzisha, malengo yao ilikuwa ni nini na wamefaidika nini, na pia hasara zilizopatikana kutokana na hii migogoro.
Kiini hasa cha mgogoro huu ni wale waliokuwa viongozi wa Jumuiya Kuu kipindi hicho, kwa sababu wao walifanya mabadiliko hiyo kwa masilahi yao binafsi, na kwa sababu wamekuja kubinafsisha mali taasisi ambazo zimeachwa na wamishonari zikisimamiwa na Jumuiya Kuu ya Baptisti wa Tanzania. Kwa hiyo wameshazibinafsisha na wameuza mashamba, wameuza viwanja, na wamejinufaisha na hizo malipo yanayotolewa na hawa walio wabinafsisha mashamba na Pamoja na majengo mengine, taasisi zingine, kuna hospitali, kuna mashule, zote wamezibinafsisha. Hasara ambazo Jumuiya Kuu tumepata ni makanisa, baadhi ya makanisa yetu kufungwa, na yamefungwa kwa nguvu ya baadhi ya polisi ambao walitumika wakienda pamoja na hao watu wa kanisa la Wabaptisti Tanzania. Kwa hiyo wameenda nao na wakiwa na mabunduki, kwa hiyo wamesababisha taharuki kwenye jamii na watu hawafanyi kazi vizuri kwa sasa, hawaendi makanisani, ikiwa huduma ya kiroho imeshuka kwa sababu ya taharuki hiyo. Watu wanaogopa mabunduki kwa sababu walikutwa na mabunduki hapo, watu wakatawanyika na wanaogopa. Kwa hiyo na hizi hasara zinasababishwa na barua zingine ambazo zinaandikwa kutoka kwa labda wakati mwingine ni wakuu wa wilaya, wakati mwingine madasi wanatumika kuandika barua za kusema kwamba Jumuiya Kuu haipo. Hiyo tumejikuta kwenye hasara ya kukosa utulivu na amani. Kuna baadhi ya maeneo yameathirika pakubwa sana, watu wamekuwa na chuki, hata wasalimiani kwenye hayo makanisa yaliyofungwa, kwa sababu kanisa lilikuwa la hawa limkafungwa wakapewa watu wengine. Kwa hiyo hawa wamekuwa hawasalimiani, hiyo jamii imegombanishwa.
Unaweza kuyataja?
Kuna makanisa huko Kigoma, kuna kanisa la Titie Msambala, kuna makanisa yaliyofungwa fungwa hapo ni mengi mengi, na makanisa mengine yako Muleba. Kuna mfano, kuna kanisa la Kihumulo juzi juzi tu lenyewe mwezi huu nadhani ni mwezi huu, wilaya ya Muleba walienda, walituma polisi wakaenda, sijajua kama waliwatuma, lakini polisi walienda wakaenda kwenye kanisa hilo la Kihumulo wakateka mchungaji na kuwafukuza waumini waliokuwepo hapo. Polisi walikuwepo hapo wanasimamia, wao hawakufanya, lakini walikuwepo wamewasindikiza hao na mabunduki. Kwa hiyo watu waliona mabunduki, watu waliondoka, kwa hiyo wakabaki wale wa imani wa kanisa jipya walioletwa pale. Kwa hiyo ni hofu ambayo Muleba imekuwa na hofu, na watu wamepigana, kuna mahali wamepigana watu na wengine wako hospitalini mpaka sasa hivi baada ya mgogoro.
Mchungaji, inadaiwa kuwa kukataa kufuata imani ya KWT na kuendelea na imani yenu ya Jumuiya Kuu, viongozi mlishtakiwa na Mahakama Kuu ya Tanzania Mwanza kwa kesi madai namba 13 na ya 2020. Na kesi na nani alishinda kesi hiyo na utekelezaji wake ukoje?
Kesi ya Mwanza, Mahakama Kuu ya Mwanza, tulioshtakiwa viongozi wa Jumuiya Kuu, sisi viongozi wa Jumuiya Kuu ya Baptisti wa Tanzania ndio tulioshinda kesi, na tunashangaa kwamba utekelezaji wa hiyo kesi hautekelezwi inavyopaswa, kwa maana kwenye kesi hiyo hata msajili wa vyama vya kijamii alituma shahidi kwa upande wa kanisa la Wabaptisti wa Tanzania, yani walalamikaji. Sasa lakini mahakama ilituona sisi hatuna hatia, sisi ndo tulishinda, na baada ya kushinda hiyo hukumu na nakala ya hukumu tulipeleka kwa ofisi ya msajili, tulipeleka ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa katibu mkuu na kwa waziri mwenyewe. Lakini tunashangaa kwamba hakuna utekelezaji, na kinachotokea sasa ni sisi wa Jumuiya Kuu kuendelea kunyanyaswa na kuendelea kufungiwa makanisa kama nilivyoeleza mwanzoni.
Haya mchungaji, inasemekana kupitia vyombo vya habari kwa mara kadhaa kuwa kwenye mgogoro wenu wa KWT, BCT na serikali kumekuwa na nyaraka za serikali za kugushi. Hilo likoje na nani mtayarishaji wa nyaraka hizo za kugushi? Je, mmeripoti wapi kwenye vyombo husika na kumchukulia hatua?
Kwa kweli kumekuwa na hizo nyaraka za kugushi, hatujui kama za kugushi, lakini ni nyaraka nyingi, unakuta zina maudhui tofauti tofauti, na tumewahi kutuhumiwa mimi pamoja na viongozi wengine wa Jumuiya Kuu kwamba tunatengeneza hizo nyaraka. Tumetuhumiwa kule kwa RCO Dodoma, na tangu mwaka 2022 Lakini kuna baadhi ya nyaraka ambazo sisi tulizipata mtandaoni na zingine hata kupewa sisi wenyewe, tulipeleka wizarani, tupeleka kwa waziri wa mambo ya ndani, tumepeleka kwa katibu mkuu wizara ya mambo ya ndani, tumepeleka kwa msajili mwenyewe, lakini hazijachukuliwa hatua yoyote pamoja na kuziripoti hizo nyaraka.
Kwenye moja ya mahojiano kati yenu na vyombo vya habari, kanisa na wanachama wa jumuiya kuu, mmeonyesha kukosa imani na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, hususan ofisi ya msajili wa jumuiya za kiraia, mkitaka ofisi hiyo isafishwe. Kwa nini mmekosa imani na msajili hadi mmoja wa wachungaji na msaidizi wako kwenye gazeti la Jamhuri la Jumanne Mei 14 hadi 20, 2024 akahoji mchungaji, wizara nazo zinadanganywa?
Jumuiya kuu ni kweli tumekosa imani kwa ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa sababu wakati kesi inaendelea mahakamani, wizara kupitia naibu waziri wa mambo ya ndani kipindi hicho alituambia kesi itakavyotoka hiyo ndo tutasimamia maamuzi ya mahakama. Lakini mahakama ilipotoa hukumu tukapeleka hiyo nakala ya hukumu, lakini hawakutekeleza.